Straight away kutokea Fejo Fashion King Bugarika, tuko hapa A4 TV kwa siku ya leo. Karibu sana kwa wewe ambao unatutazama kwa hivi sasa. Mimi naitwa Baba Juti, behind the camera yupo Ayub for sure, na hapa tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu la msingi. Tumekuja kucheck na talent nyingine tofauti ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa kwenye industry kutokea hapa hapa Rock City Mwanza. Anaitwa FAZOO, moja kati ya wasanii wenye umri mdogo lakini wana vitu vyao vikubwa. Ukiniuliza mimi nilimfahamu kipindi gani, ni kipindi kile watu kama akina Nchama hawajatoka bado, walikuwa wana chill sehemu, wanafanya ma freestyle yao, si ndio eh?
Yeah.
And after that akaenda kwenye rap na mpaka sasa hivi unamwona ni mtu ambaye yuko sehemu zote, kwenye kuimba yupo, kwenye kuchana yupo. Leo tuko naye, ana mzigo wake mpya, tumekuja kupiga naye story. Mambo vipi?
Kama kaa iko fresh.
Uko vizuri? Mbona kinyonge?
Ni hali ya hewa tu.
Umetumika sana.
Ni hali ya hewa imenichanganya kidogo.
Na leo mbona kama kuna jua?
Inachanganya changanya, asubuhi mvua, mchana jua.
All right.
Muda wote inakubadilikia, kwa hiyo inabidi wewe ukae na yenyewe isikuelewelewe pia.
Sawa sawa. Eh bana, karibu sana A4 TV.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa mkwaju mzuri unaitwa Mama Mtu.
Mama mtu ya shukrani.
Alright. Mama mtu, unajua kuna mtu akisikia mama mtu anaweza akadhani labda ni mama wa mtu fulani, lakini pengine labda wewe ulikuwa una maana yako.
Mama mtu iko inasimamia kwenye mtu ambaye ana makamo, ni mwanamke wa makamo, unajua, ya, ni mama mtu wa makamo.
Okay.
Haijalishi ni mzee lakini ni wa makamo. Unajua maana tukizungumzia mzee tunazungumzia 50. Kwa hiyo mama mtu yuko kwenye makamo kama 45 hivyo. Ni mtu mzima sio mzee.
Okay. Sawa sawa. Kinachozungumziwa kwenye Mama Mtu ni nini by the way?
Idea ya wimbo huu ni mahusiano.
Okay.
Inalenga kwenye mahusiano, lakini mahusiano ambayo watu wanazidiana umri, na kilichowafanya wawe kwenye hayo mahusiano ni kipato. Ya, ni aina ya vitu ambavyo mtu aliingia kwa sababu anataka kitu. Umeelewa? Na ilikuwa ni virahisi kuingia kwenye yale mahusiano kwa sababu alikuwa anapata vile vitu ambavyo alikuwa hapati. Umeelewa? Ya, kwa hiyo ikawa ndo mama mtu. Tayari idea ikaja kama ni mama mtu. Mwanzoni ilikuwa haina jina. Tulikuwa tunaimba tu kutokana labda na sababu hii story nilipata kwa mtu. Kwa hiyo kulipata jina ilikuwa ni vigumu. Wengine walikuwa wanasema andika labda ita tu mke wa mtu, unajua zile ya. Kama no, mke wa mtu ni idea nyingi sana. Tufanye mama mtu. Yeah.
Wengi tunakufahamu FAZOO kupitia kuchana, flows na vitu vingine kama hivyo, lakini ukifuatilia hii kazi kuna kuimba mle ndani.
Yeah.
Hii ni experience yako ya kwanza kwenye kuimba ama ni vitu ambavyo unavifanya mara kadhaa, lakini wengi tunakufahamu kwenye upande mwingine?
Kwenye masikio ya watu ni mara ya kwanza, lakini kwa upande wa studio ni mara kibao sana.
Okay.
Huwa anafanya project tofauti tofauti sana. Tofauti tofauti. Lakini upande wa kusikia watu huku njiani ni mara ya kwanza.
Alright. Kwa nini sasa uliamua kustick kwenye ile ya kuchana tofauti na hii ya kuimba ambayo umeanza kuitoa sasa hivi? Au zile za kuimba zilikuwa hazina ubora kipindi hicho?
Hapana, sio kwa maana hiyo. Unajua kila kitu kinaenda na wakati pia. Na wakati wenyewe unakuja na wale watu ambao unaishi nao kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo hata hii idea yenyewe imetolewa kwa sababu ya watu ambao niko nao pia.
Alright.
Walisikiliza wao, maana project ni tofauti tofauti, zipo za kurap, umeelewa, na ni kali tu kama hii. Kwa hiyo pia mimi mwenyewe nilikuwa naamini itachaguliwa ya kurap, umeelewa. Kwa hiyo baada ya kuwasikilizisha idea zote wakaona ni bora wachague hii. Ya, kwa hiyo ndio walichagua hii, sio mimi. Kwa hiyo walichagua iende ya kuimba, lakini zipo project za kurap kibao. Kwa hiyo waliipenda, kwa tukaambia twende na hii moja kwanza, then project itayofuata tutajua kama ni ya kurap au ya kuimba.
Okay. Safi sana. E bana, kwa mtu ambaye anatazama A4 TV bado tuko na FAZOO ambaye ndo ana kitu sokoni kwa hivi sasa kinaitwa Mama Mtu. Ndo tumepiga naye story, ametujuza kwa uchache kuhusiana na Mama Mtu, lakini pia kwa nini aliamua kustick kwenye ile ya kuimba na zile za kuchana akaziweka pembeni kidogo. Nani ambaye yuko nyuma yako kwenye kushauri sana sana kwamba project ya aina fulani itoke na project ya aina fulani isubiri?
Wapo watu wengi sana, wapo watu wengi. Japokuwa CEO wa mawazo yangu ni mimi mwenyewe, lakini wapo watu wengi. Unajua ukifanya kitu bila kushirikisha mtu, kuna matokeo mawili, lisifike au likafika. Kwa hiyo lisipofika utalaumiwa, likifika utajisifia. Kwa hiyo wanaonishauri wapo wengi sana, wapo wengi, hususan ni management yangu.
Okay.
Ya, mimi naita management kwa sababu tunafanya kazi serious sana. Lakini ni kama familia pia, ni kama familia. Ya, kwa hiyo ni watu wengi sana.
Anayenishauri kwenye nani ni watu wengi kama Mr. Biggie, ya kuna Aste Madola, ya kuna Fejo Fashion King, ya kuna Kapipi, yani ni mlolongo mrefu sana. Kuna B-Boy Store, unajua zile ya watu wengi sana, watu wengi sana kiukweli wananishauri. Kwa hiyo hii kitu mpaka kutoka hivi, mawazo ya watu wengi yamekaa pale.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa tukiona wasanii ambao wapo kwenye rika lako ama kwenye age yako, yani kwenye umri ambao wewe ulipo sasa hivi, mara nyingi mwanzo wao unakuwaga ni mzuri, kitu ambacho huwa tunawapongeza na kuwashika mkono pale ambapo inatakiwa kufanyika, lakini mwisho wa siku mwendelezo wao unakuwa sio mzuri sana. Unakuta mtu kapalanganyika kwa sababu ya vitu vichache sana. So far wewe umejipanga vipi kuhusiana na hili jambo? Lakini out of that, ni yupi ambaye yuko nyuma ya kuhakikisha kwamba unaponyanyuka basi umenyanyuka moja kwa moja na hakuna changamoto nyingine zozote ama matokeo mengine ambayo yanaweza yakaleta ugumu kwako?
Yani unajua juhudi hazizidi kudra. Unajua mbali ya jibu ambao nitalijibu hapa, lakini juhudi hazizidi kudra. Unajua unaweza kuwa unapambana kila siku, una uongozi, una kila kitu unachokitaka, lakini Mungu kama hajapanga mwenyewe hauwezi ukaenda, yani hauendi.
Okay.
Mafanikio yanakuja kile unachokifanya, lakini juhudi hazizidi kudra, jibu lake. Lakini uongozi wangu umejipanga na vitu vikubwa sana juu yangu mimi, na sio msanii mmoja tu nitayekuja, ni wasanii wengi.
Okay.
Ya, ni mlolongo wa wasanii wengi wanakuja huko nyuma. Kwa hiyo yani mipango ni mikubwa sana juu ya project hii.
Alright.
Yeah.
Na hii ndo project ambayo mmekubaliana kwamba sasa ndo ikufumue rasmi ama kuna nyingine ambazo zilikuweka sehemu nzuri?
Unajua utajiri wa msanii wa kwanza ni mashabiki.
Okay. Alright.
Ya, kwa kuna zile project ambazo nilitoa before iliniletea watu, umeelewa?
Okay. Alright.
Lakini watu walioniletea nao sikuenda nao sokoni. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja tunaingia sokoni moja kwa moja. Kwa wale watu ambao tuliwapata before, hebu ngoja wafanye tuingie sokoni. Ya, ili tufanye ule mziki wa zamani pia ulikuwa ni hisia. Hebu hizi hisia tuziingie kwenye biashara tuone inakuwaje. Ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Sasa bana, sokoni sasa hivi kuna mbinu nyingi ujue.
Yeah.
Wasanii wenzako ambao tayari wameshatangulia, unaona kabisa wana mipango mikakati. Yaani mtu akikuletea faili lake unaweza ukawaza ukasema hivi hapa kweli kuna maelekezo yataenda sawa au inakuwaje? We so far vipi?
Unajua biashara inaanza kwenye maelewano na mafanikio yenyewe yanakuja pale ambapo yanaona unapambanaje.
Alright.
Umeelewa? Kwa hiyo mipangilio ya kuhusu biashara yangu ya muziki ni mikubwa sana, nashindwa kuiongelea maana kuna mipangilio mingine iko finyo sana ndani ya management. Kwa hiyo siwezi nikaiweka wazi endapo management yangu pia inaweza kuongelea hiyo jambo, sio mimi tena.
No, okay. Mr. Big anasimama wapi kwenye support ama kwenye upande wa management kama ulivyosema?
Unajua si bado tujagawana kwamba huyu asimame wapi asimame wapi, lakini ninavyoona mara nyingi Big naona anasimamia media za hizi audio, Fejo Fashion anasimamia masuala ya social network, ya Madola anasimamia kwenye keshia pia. Ya kwa hiyo tumegawana gawana ya mtonyo.
Mtonyo.
Kwa hiyo tumegawana gawana vitu kama hivi. Ya mimi mwenyewe nimesimamia kwenye masuala ya mtaani wananisikilizaje, pia kipaji changu mimi, sababu ili hawa wafanye kazi inabidi mimi ndo niandae kwanza, nipike kitu ili wao wakiingia sokoni wanaingia kwa moyo mmoja. Kwa hiyo pia bado tujaweka sawa, lakini tunavyovifanya vinaonekana kama tumeshaviweka sawa. Kwa siku tukiviweka sawa kabisa itakuwa zaidi ya hapa.
Kuna wasanii walikuwa chini ya Mr. Big by the way. Ilikuwa inaitwa Big Entertainment, Ayubu for sure atakuwa anaifahamu vizuri pia.
Ya. Ya.
Kulikuwa kuna wakubwa wa jiji kama utakuwa unawakumbuka vizuri, wakina King Philip, OP Mtata, wakina Mo Music, wakina nani Abu Mkali, Dogo D pia na vitu vingine kama hivyo.
Ya. Ya. Ya.
So far mambo hayakwenda vizuri. Sijui kama tumeelewana na alikaa kwenye game kwa, of course alikaa nje ya game kwa muda mrefu kidogo. Kitu gani kilikupush kusema kwamba huyu ni mtu sahihi kuwa nyuma yangu?
Ya. Kabla ya kusema huyu ni mtu sahihi, mara ya kwanza pia Bigi ndo aliniona yeye.
Okay.
Ya, aliniona kipindi cha nyuma, nadhani hata kabla nini hawa wakubwa wa jiji hawajatambulishwa.
Kipindi cha nyuma hicho.
Ya, aliniona yeye akasema bana, wewe unajua, sema mimi nilikuwa sio mtu ambaye nilikuwa natulia sehemu moja. Ya, leo utanikuta nipo sehemu fulani, mkoa mwingine, mkoa mwingine. Kwa hiyo pia Bigi akaona huenda labda na umri, na mimi umri wangu pia ulikuwa ni mdogo sana, nilikuwa siwezi kustick kwenye muziki serious kama sasa hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona ngoja nikomae na hawa watu ambao walikuwa wanaonekana wako juu kidogo kiumri na mimi, labda wanaweza kawa watu wazima wanaelewana.
Okay.
Unajua kila mtu anafikiria la kwake.
Ya, simaanisha Dogo D alikuwa ananizidi.
Eh.
Sababu unaona hata kama kipindi wanatoka sijui wakubwa jiji inavunjika.
Mm.
Ukiuliza kisa kila mmoja na neno lake, mwingine anasema ni umri ni nini ni nini, umeelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisikia ni umri na nikasema Dogo D. Kwa hiyo nikisikia labda ni dharau nitasema akina King Silver.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikujua niko kwenye engo gani kipindi kile. Lakini baadaye kukaa muda mrefu na mimi kukaa nikatulia Mwanza, kwa ikabidi tuzungumze mimi na mwanangu familia ya Fejo Fashion King.
Mm. Mm. Okay.
Tukazungumza tukasema tunaendaje mjini?
Mm.
Hebu tufanye mziki serious. Hapa kwenye mziki tumuweke nani? Umeona mtu gani ambaye anaweza akaingia na akatupush au tukapushiana nani?
Okay. Mm.
Tukafikiria okay, Biggie. Kwa nini Biggie?
Mm. Mm.
Biggie ni mtu ambaye alikuwa ananiwazia na alikuwa anataka aje kwenye game, anawaza msanii gani ambaye anaweza akaja naye.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa hiyo tulipomfikishia Biggie ili wazo, naye akasema yes, kama ni hivyo twende mjini.
Mm.
Maana mimi mwenyewe nilikuwa nawaza msanii gani wa kwenda naye, alafu Susa yeye mwenyewe alikuwa ameshanisikiliza.
Okay.
Ya, alikuwa anatamani ya kila siku anasema, "Hebu naomba nisikilize project yako." Kwa hiyo tulivyompelekea tu project moja kwa moja, akasema ya hii twende mjini.
Mm. Mm. Okay.
Ya.
Ndo ikawa imeenda hivyo. Twende mwishoni mwishoni kabla sijazungumza na moja kati ya watu ambao wapo kwenye management yako. Kwa mtu ambaye sasa anahitaji kuipata Mama Mtu, tunaipata vipi? Na wewe tujuze tu kwenye platform zote ambapo inaweza ikapatikana fresh.
Mama Mtu ipo kwenye yani platform zote zote, yani ukiingia Boomplay, Spotify, Apple Music, popote utapokuwa umeingiza wewe email yako, ukisearch Mama Mtu lazima uipate.
Mm. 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 Mm.
Ya, mahitaji yote ambayo nataka niweke wimbo ambao unanigusa mimi au unagusa watu wengine wanaonizunguka.
Mm. Mm.
Ukisearch tu Fazoo Mama Mtu unakuja pale.
Mm. Mm-hmm.
Ya, ni sehemu zote.
Sawa sawa.
Ya.
Jambo la heri. La mwisho kabisa kwa sasa hivi chap chap kidogo. Ulikuwa ni mtu ambaye upo kwenye mapambano na wasanii kama kina Nchama kutokea mitaa ya huku huku Mwanza, Bugarika, na wengineo tofauti tofauti, lakini tunaona wenzako wameenda. Sio kama tumeelewana vizuri.
Ya.
Labda pengine ilikuwa ni kwa sababu ya umri kama ulivyosema, ulikuwa utulii tulii sana. Kuna challenge nyingine ambayo ilijitokeza katikati kiasi kwamba baadhi ya vitu visiende na unatamani viweze kumove on kwa hivi sasa?
Unajua kwa ukisema kwamba wenzangu walienda wakaniacha na tulianza pamoja,
Mm. Mm.
ndo nakuja kwenye ile jibu kwamba juhudi hazizidi kudra. Mimi nilikuwa napambana sana kabla ya kina Nchama. Nadhani hata ukikaa na Nchama atakwambia nani aliyempeleka studio.
Mm. Oh.
Ya, mimi ndo nilimpeleka studio Nchama.
Mm.
Ya, mara ya kwanza ananifuata ananiambia bana, hivi unarekodije?
Mm.
Unafanyaje vocal? Unafanya hivi?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia bana, nataka kujua. Mimi nilikuwa na kundi langu.
Mm.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe kwa wanawahisi mimi ndo nilikuwa na umri mdogo.
Okay.
Kwa hiyo nilipompeleka Nchama wakasema yeye wametuletea tena kijana mwingine mwenye umri mdogo.
Mm.
Kwa hiyo wale wote wakawa wanafanya vile.
Okay.
Sema issue ambayo ilinifanya nikastick nadhani ni maradhi. Kuna kipindi cha nyuma niliumaumwa sana nadhani.
Okay. All right.
Ya, niliumaumwa sana, kwa hiyo pia ile ilichangia ni stiki kidogo.
Mm. Okay. Sawa sawa. Time nzuri ya kupiga story pia na Fejo Fashion King ambaye yeye ni miongoni mwa management ya bwana Fazoo, ambaye yeye kwa upande wake pia atujuze wamejipanga vipi na kuna kitu gani ambacho kipo hapo. Time ya bwana Fejo Fashion King ambaye yeye sasa ndo moja kati ya ile management ambayo inamsimamia Fazoo ambaye tumetoka kupiga naye story sekunde chache tu zilizopita hapa. Bisho mmoja mwenye umri mdogo pia. Bana, karibu sana A4 TV.
Nishakaribia nadhani.
Jambo la heri. Mwanzo Fazoo katuelezea management ilivyokuwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mpo kwenye ile management. Tunatamani tujue sasa yale majukumu ambayo mko nayo. Ni wewe umesimama wapi? Mmoja kasimama wapi, mwingine kasimama wapi, na mnashiriki vipi kuhakikisha kwamba talent ya kijana inaenda poa?
Nadhani mpaka sasa hivi kama alivyozungumza hapo awali kwamba bado majukumu, yani majukumu hayajawekwa kwamba fulani asimame sehemu fulani, fulani asimame sehemu fulani.
Mm. Okay.
Yani kwa sasa hivi kila mmoja likitokea kwamba labda Fazoo anahitaji kitu fulani, tunaingia wote kama crew, lakini ikifika time kila mmoja atapata majukumu yake na kila mmoja ataparticipate sehemu yake.
Mm. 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 Okay. Kwa nini ilikuwa Fazoo? Kwa sababu talents zipo nyingi na we bado una umri mdogo, na kama umepata uwezo wa kusimamia basi pengine hata kuna wengine ambao ungeweza kuwasimamia. Kwa nini Fazoo ilikuwa virahisi sana kumsimamia?
Fazoo kwanza way back ni mtu ambaye nakumbuka the first time nimekutana naye yeye Nilikuwa kwenye harakati kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nachana kama yeye anavyofanya pia.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo tulikaa tukawa pamoja kwa muda mrefu na pia tukawa tunaelewana. Mwisho wa siku tulipitia changamoto nyingi sana kabla hata ya kufika hapa. Tulipitia changamoto nyingi. Ndio maana hapo awali amezungumza kwamba Fejo ni mtu ambaye tulikaa naye na tukaona kwamba nani tumuongeze ili kitu tunachokifanya kiweze kusogea, ndio tukamuona Bigi. Kwa hiyo Fazo ni mwana pia ni familia ambaye tulikuwa naye tokea way back. Kwa hiyo huwezi kwa sababu kipindi tuko naye ilikuwa ni time ambayo tulikuwa hata akihitaji labda kushoot ile tunaanza kuhangaika mavazi, akihitaji labda kwenda radio tunaanza kuhangaika issue za nauli na nini. Sasa imefika time tumepata chochote kitu, nikaona kwamba kwa nini tusianze naye yeye mwenyewe ambaye nimetoka naye tokea nyuma kule, ndio maana ikawa yeye pia.
Okay. Mara nyingi sana kumekuwa kuna huu msemo kwamba namsimamia huyu kwa sababu ni familia, namsimamia huyu kwa sababu ni ndugu yangu, namsimamia huyu kwa sababu ni mdogo wangu. Hii kitu imekuwa ikileta changamoto kidogo kwenye improvement ya msanii mwenyewe. Mnaitenganisha vipi kuhakikisha kwamba undugu ama ule ukaribu mkubwa unakuwa nje kidogo na majukumu ambayo mnatakiwa muyatekeleze?
Kikubwa kitu tunachokifanya ni yani kikubwa kinachotutenganisha na hicho kitu ni namna ambavyo tunaishi, kwa sababu yeye ni msanii, biashara yake ni muziki.
Yep.
Kwa hiyo anatakiwa kuelewa kabisa kwamba yeye ni msanii na biashara yake ni muziki. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe akiamua kucheza na biashara yake, ina maana lazima kuna kuanguka.
Okay.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho yeye huwa mara zote najitahidi sana kumsii, cha kwanza ni discipline, cha pili ni kutambua tu kwamba mimi ni nani kiupande wake na mimi pia natambua kwamba yeye ni nani kiupande wangu.
Okay.
Kila mtu kuwa kwenye engo yake.
No, safi sana. Kumsimamia msanii ambaye mko kwenye rika moja pia huwa ni changamoto. Hii umeizingatia vipi ama mmeizingatia vipi kama sehemu ya management ili baadaye msije mkaanza kutunishiana vibesi, wewe utaniambia nini wewe? Kwanza wewe mwenyewe mdogo kama mimi tu, sijui kama tunaelewana.
Ndio maana nimezungumzia kwanza kikubwa kitu ambacho yeye anazingatia ni ambacho nilimsii ni discipline.
Yes. Okay.
Kwa hiyo na ukiangalia pia hapo nyuma ni mtu ambaye niliishi naye au bado tunaendelea kuishi naye kama familia. Kwa hiyo mpaka kufika time kusema kwamba bana tunaenda mjini, ina maana tayari nimeshamsoma yeye yukoje na yeye ameshanisoma mimi nikoje.
Okay.
Kwa sababu unajua inakuwa ni ngumu sana kama ulivyosema kwamba tunalingana, afu yeye pia kukubali kwamba huyu ni meneja wangu, inakuwa ni ngumu kidogo.
Okay. Okay. Sawa sawa. Star look huwa ni kitu cha kawaida sana. Yaani muonekano wa mtu maarufu huwa ni kitu cha msingi kuliko kawaida. Unaweza ukawa unafanya vitu vizuri lakini ukimess tu kwenye muonekano huwa kuna vitu vinashuka kwenye brand. Hivi vitu mnavizingatia vipi? Ukizingatia wewe ni mtu ambaye una deal na fashion shop nini na kadhalika. Mnazingatia vipi ku make sure kwamba huyu msanii anatakiwa kuwa na muonekano kuanzia siku za kawaida akiwa yupo mtaa mpaka kwenye siku ya matukio maalum?
Yaani moja kati ya kitu ambacho mimi huwa na kuwaga mkorofi kwake ni swala la muonekano, kwa sababu tokea mwanzo, tokea yeye pia amenifahamu, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuzingatia about mavazi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mara zote, kwa sababu unajua Fazo kwanza, unajua ukishakuwa mtu wa hip hop, wengi waga misingi yao wanajiwekea ile kwamba kigumu kwamba nivae t-shirt kubwa, sijui nivae boot kubwa na nini.
Kigumu yani.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho cha kwanza nilianza kumfanyia counseling kwamba bana, sasa hivi inabidi uwe na muonekano wa aina hii, inatakiwa utoke huko ulipokuwa unapafikiria.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa na yeye ni mtu ambaye pia ananipa masikio yake na kunisikiliza. Ndio maana nadhani hata ulipokuwa unafanya naye interview kuna utofauti umeuona.
Yep.
Kwa sababu mziki wa sasa hivi wanasema ni wa kizazi kipya. Tunaachana na kina KR kule.
Sawa sawa. Hujawahi kukosolewa kwamba mbona msanii wako kama muonekano wake hujakaa level hivi?
Hayo waga hayakosi.
Okay.
Hayo waga hayakosi. Kuna watu wanani DM, wengine wananifuata, wananiambia sasa wewe umembadilisha au msanii amekuwa bisho tena, msanii gani wa hip hop bisho na nini?
Anakuwa bisho.
Lakini kila kitu ambacho kinaletwa kwangu mimi huwa nakipokea kama ni changamoto pia, kwa sababu unajua siku zote mtu anapokuwa anakuzungumzia usipende akuzungumzie kimazuri tu, lazima pia aje kinamna nyingine ambayo itakupa challenge ya kuongeza kile unachokifanya ili ufike sehemu fulani.
Okay. Sawa sawa. Okay. Jambo zuri sana. Maswali yangu ya mwisho mawili tu ya msingi sana. Mikakati ipi mikubwa zaidi ambayo mmeitengeneza kwa ajili ya kumake sure Fazo alivyoanza graph yake haishuki wala haiteteleki, by the way?
Mipango tulionayo, cha kwanza ni kuinvest kwenye promotion.
Okay.
Kuinvest kwenye promotion na kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya lazima invest yake iwe kubwa ili kuhakikisha anafika sehemu fulani, kwa sababu unajua mziki ni investment.
Okay.
Ukisha invest kwenye kitu, hata mfano labda kwenye shop kama hivi, usipoweka mzigo ina maana huwezi ukapata wateja, lakini ukiweka mzigo ndo wateja watazidi kuja kwa wingi.
Okay.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye investment kuhakikisha kwamba anaenda vizuri.
Sawa sawa. Mtu wa kumvalisha sasa, utamvalisha Fazo peke yake au mwingine yeyote anakaribishwa, au unavalisha watu wa aina gani, ili tujipange vizuri, afu tupe maelekezo kabisa tujue tunafanyaje.
Kwanza nje ya Fazo ni watu wengi sana ambao mimi nimeshafanya nao kazi.
Alright.
Kuna watu kibao, kuna mastaa kibao, kuna mwamba mmoja anaitwa Leon's Stylish, na yeye pia ni mtu wa fashion, lakini kuna kipindi aliniamini akaniambia bana, mimi Fejo nataka tufanye kazi, na tukafanya. Nadhani sasa hivi yuko Dar na amefanya mabalaa kibao sana.
Okay.
Pia kuna wasanii wengi kama wa Mwanza hapa, kina Nchama, kina Koyo, kina Mo Music wengi. Kwa hiyo nje ya Fazo pia kuna wengi ambao nimeshafanya nao kazi. Wengine mpaka nishawasahau. Unajua nimeanza ni muda hivi vitu.
Okay. Safi sana. Na tumepata nafasi pia ya kupiga story na management yake ambao mpaka sasa hivi tuko na Mr. Big pia ambaye yupo kwenye management, of course ndo miongoni mwa watu ambao wana manage Bwana Fazo, na tutapiga naye story mbili tatu tujue mikakati imekaa vipi pamoja na ujio wake kwa mara nyingine tena kwenye industry. Mr. Big, nakumbuka ile verse ya Mr.
Naam, naam.
Big G uweze kummanage Dogo D.
Mm.
Hivi ukumind kipindi hicho?
Ah, sikumind, utamind vipi na huko kidogo dogo akawa nipaisha.
Alikuwa anakupaisha.
Eh, una mind vipi?
Mimi nikajua labda na yale mapana, siku hizi jimu imepungua pungua kidogo kipindi hicho na yale mapana, nikawa najua utakuja kumtafuta dogo dogo, njoo unakula kwenzi tu alafu mambo yanaenda.
Eh. Mm. Ah, dogo alikuwa nani alinipaisha, kwa hiyo naona yuko fresh kabisa.
Safi sana.
Mm.
Muda kidogo nje ya game.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu by the way, hata tuseme muda kidogo, muda mrefu sana. Manake ilikuwa ni ibada ya wakubwa wa jiji, hatukuona tena harakati zikiwa zinaendelea.
Sawa.
Kuna kitu gani ulikuwa unakifanya?
Vitu vingi, vitu vingi.
Okay. Mfano pengine watu tujue kwa wale ambao sasa hatuelewi kwamba Mr. Big alikuwa anafanya nini. Huyu mtu bwana alikuwa ni mtu mwenye jina lake and of course mpaka sasa hivi lipo, lakini kipindi kile ilikuwa ni hivi hapa jijini Mwanza sofa na nje.
Ah, ni mambo ya kifamilia.
Okay.
Niweke mambo ya muziki pembeni, ni mambo ya kifamilia, mambo ya hiyo ni siri yangu personal.
Sawa sawa. Recently umerudi na Fazo. Ni kupitia ile ile Big Entertainment au ni kitu kingine tofauti?
Ni Big Entertainment ile ile.
Hiyo.
Mr. Big inaendelea kama kawaida.
Kama kawaida. Kilichokurudisha kwenye game ilikuwa ni nini? Maana kama ulikaa kimya familia muda mrefu, sasa hivi umerudi kwako ukiwa na Fazo.
Ilibidi nijipange kwa sababu kipindi kile bado wale madogo kuzingua, ikabidi nikae nitulie kwanza, nitafute mtu sahihi wa kufanya naye kazi, sio kufanya kazi tu. Kwa sababu wasanii wengi wa Mwanza wale wa zamani, mimi naitwa wa zamani kwa sababu hata sasa hivi wapo, tunafanya nao kazi kimwili wako Mwanza, kiroho wako Dar.
Ndio.
Sasa hiyo ndio shida, changamoto. Unafanya na mtu kazi anawaza kwenda Dar es Salaam sasa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu ambaye anafanya kazi, anajua mimi niko Mwanza, maisha yangu Mwanza, roho yangu Mwanza. Kwenda Dar es Salaam akatazwi au kwenda nje ya nchi akatazwi, lakini anaenda anarudi.
Kuna vitu vilijitokeza kipindi kile, stories zilikuwa nyingi sana baada ya wewe kupigana chini na watu kama wakubwa wa jiji, akina Dogo D, akina Bumkali na kadhalika na vitu vingine kama hivyo. Wengi walisema uchumi uliyumba kidogo, mfukoni palipwaya, yani maokoto yalikuwa yako mbio.
Yako mbio.
Tumeelewana vizuri. Wengine wakawa wanasema Bigi alikuwa mkali kidogo, ratiba zilikuwa unaweza ukashangaa umelala tu na kurupushwa, oya ibuka huku. Kwa hiyo watu wakawa hapa hatuwezi kwenda. Hizi zilikuwa zinahusiana nini na hiki ambacho kinaendelea?
Uchumi, kuongelea uchumi, uchumi haukupwaya. Ila baada ya wale kuona ratiba zangu hawaendani nazo, mambo yao yanaenda, ikabidi niwaweke kando, ni invest kwanza mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo nikabidi kwanza kujenga nyumba yangu ya kisasa. Kwa sababu kipindi kile niko nao nilikuwa sijaweza kuweka nyumba ya kisasa nini. Iwe kama Bigi aendelee na jina lake.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi niwaache baada ya kuona wanazingua, basi ikabidi niwekeze upande wa pili. Kwa hiyo nikawekeza nikafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi kwenye game. Sina stress na mambo mengi.
Okay.
Niko fresh.
Hawajawahi kukufuata tena, oya bro bwana Bigi, unajua maelekezo nini?
Wapo na wanahitaji, wapo wanahitaji, lakini sasa tayari unajua tayari walishaenda, basi tuangalie wengine wapya sasa. Kwa sababu vipaji Mwanza vipo, uwezo kuwanyima watu nafasi.
Okay.
Wape na wengine waonyeshe kipaji chao na jinsi walivyo. Kwa hiyo huwezi ukaenda na wale wale. Sema tunaye tu na wale wale, ina maana sasa nini maana Mr. Big Entertainment?
Okay.
Na maana inakuwa haina haja, inakuwa umekariri. Ina maana Big Entertainment inabidi unachukua na wale watu wengine ambao wanahitaji. Wape nafasi na wao.
Sawa sawa. Twende kwenye point husika. Kwa nini Fazo? Kuna kitu gani cha tofauti ulikiona kwa Fazo ukasema sasa hapa mimi nakaa?
Fazo ni msanii ambaye toka niko na Wakubwa wa Jiji alikuwa kwenye foleni.
Yep. Kumbe.
Alikuwa kwenye foleni kwa sababu mimi na wasanii ambao wengi sana tofauti na Fazo, wapo wengi ambao nilishawaahidi kwa uwezo ulionao na nidhamu ulionayo bado tutaenda muda tu. Sasa yeye ni mtu aliyovumilia, kuna wengine hawakuvumilia. Big mzinguaji tu anadanganya, lakini yeye hakuwa katika miongoni mwa watu walio. Yeye alivumilia, alitulia kama iko siku. Na kweli siku imefika. Yeye ni muda wake, hiyo ngoja aende.
Ukiachilia mbali swala hilo, sasa hivi Fazo ndo hivyo umeamua kufanya naye kazi. Umejipanga vipi kuhakikisha anakuwa tofauti na asilete zile changamoto kama ambazo zilijitokeza kipindi cha nyuma?
Nimejipanga. Uzuri yeye ni msanii aliyokomaa, kwa sababu sio msanii aliyeanza jana au juzi. Changamoto kakutana nazo hapo katikati kwa ajili ya game yake ni nyingi sana. Kwa hiyo sidhani kama atarudi tena kule. Nadhani anaelewa anachokifanya, na lengo lake aende. Nadhani ataenda kwa sababu yuko kwenye mikono salama.
Sawa sawa. Pengine baada ya kukutana na kile kilichotokea kipindi cha nyuma, inakujengea hofu kwamba usiwekeze nguvu nyingi kwa msanii mwingine, kwa mfano kama Fazo, au una plan kuwekeza nguvu zaidi ya kipindi kile?
Tena plani ongeza yani nguvu kubwa zaidi ya hii, kwa sababu lengo langu sasa hivi niwe Mr. Big wa tofauti, niende zaidi ya vile nilivyokuwa.
Okay. Okay. Utofauti wako umeutengeneza vipi?
Utofauti ndivyo hivyo, unachukua wasanii waliokomaa kiakili, wasanii ambao wanawajua tabia. Kwa hiyo kama kuwekeza kweli nawekeza kweli. Kwa sababu sasa hivi muziki ni biashara, tofauti na kipindi kile muziki ulikuwa ni jina.
Okay.
Sasa hivi muziki ni biashara. Kwa sababu tumeingia kwenye biashara. Na biashara inahitaji kuwekeza.
Okay.
Kwa hiyo inabidi niwekeze tufanye biashara.
Safi sana. Na maendeleo ya mama mtu yakoje? Na maendeleo ya msanii mwenyewe binafsi kama msanii?
Maendeleo ya mama mtu ukiingia toka tumeachia nini, tumeachia track nadhani ni muda mfupi, lakini ukiangalia maendeleo kwenye mtandao inapaa, watu wanaisikiliza.
Okay.
Napigiwa simu na wadau wakubwa bana, hongera hongera, kazi inaenda.
Na msanii mwenyewe anajituma kweli au ndo vile?
Msanii mwenyewe anajituma, yuko vizuri. Asingekuwa anajituma mimi naweka pembeni, naendelea na mambo yangu.
Okay. Sawa sawa. Pengine unawaambia nini sasa wasanii wengine ambao kwa hivi sasa wanatamani wapate kushikwa mkono kama ambavyo Fazo ameshikwa mkono na wewe, ili hali huku kipindi cha nyuma ulishawahi kufanyiwa kitu kibaya na ukasema ngoja ni stop kwanza?
Wajipange, lakini sasa hivi nachokiepuka ni kutengeneza kundi. Kutengeneza ile kundi la pamoja sio. Kwa hiyo unakuja unamnani msanii mmoja mmoja, inakuwa ni rahisi sana.
Okay.
Yaani msanii anakuja yeye una manage yeye kama yeye. Akizingua unamkatia huko huko juu kwa juu.
Juu kwa juu. Okay.
Kwa hiyo
Sawa, sawa sawa. Na msanii anayetaka kuja kwako anatakiwa azingatie vitu gani vya msingi?
nidhamu tu. Wewe unajua kuandika, uwe na nidhamu basi. Ukishakuwa na nidhamu, unajua nidhamu ndio kila kitu. Ukishakuwa na nidhamu basi tunaenda.
Sawa. Wasanii pia wanaamini katika shows. Si kama tumeelewana vizuri. Pengine umeplan kumtengenezea show ya aina yoyote msanii wako kama ulivyokuwa unafanya kipindi kile kwa wasanii kama vile Wakubwa wa Jiji, umeelewa vizuri eh? Na huyu pia umeplan kumtengenezea kitu kama hicho?
Lazima nimtengenezee show kwa sababu mimi mwenyewe najua kutengeneza show, nisha kufanya na uzoefu kwenye vitu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo lazima show lazima.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Fazo, lakini pia kwa wasanii, bila kusahau wale watu ambao ni wadau wa muziki na kadhalika.
Neno langu la mwisho kwa wasanii, Mr Big amerudi, kaeni tu mkao wa kula. Mashabiki wale wa Mr Big na Wakubwa wa Jiji, mashabiki wanaopenda muziki wa Mwanza, muziki wa Mwanza umerudi.
Okay. Hivi sasa hivi ukikutana na Wakubwa wa Jiji, mfano kama kina King Silver, kina Dogo D, kina nani, mnapiga story fresh nini kama kawaida?
Wanangu wale tupiga nao story fresh.
Ila mambo ya muziki ndo amzungumzie.
Wanazungumza sana, tunafanyaje turudishe hata track moja nini, naambia subirini. Wanazungumza, wanajua.
Unawaambia wasubiri. Wao wanakaa kwenye foleni kama alivyokaa Fazo.
Subirini kwanza tuangalie. Kama kawaida.
Ah, hiyo noma sana. Anyway, Mr. Big C tunakushukuru sana na uhakika tuna mambo mengi ya kuja kuzungumza na wewe. Na hiyo itakuwa ni nje ya project. Na mimi tutajipanga tuje tupige stories sana tuone ni vitu gani ambavyo tumejiandaa kwa ajili yako au vipi?
Sawa sawa.
Shukran sana kwa wale wote ambao wametazama kila kitu kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Si bana ndo tunafunga safari kutokea Bugarika hapa Fejo Fashion King, tunaelekea zetu kwenye headquarters zetu kwa ajili ya ku make sure kwamba kila kitu kinakaa sawa. Mimi naitwa Baba Juti, behind the camera fundi mwenyewe kabisa Ayubu for sure, kijana mpole kweli kweli, ila mzinguo utakuja uone shughuli yake.